Pia akina mama waliokuwa ndani ya ndoa wanaonyonyesha wawanyonyeshe watoto wao miaka 2 maziwa yao. Walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha, na wazazi wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao miaka 2 kamili, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Mtoto anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake anaumbwa kwa asilimia 25 tu. Asilimia 75 ya uumbaji inakuja kufanyika akiwa nje ya tumbo la mama yule mtoto. Akiwa nje ya tumbo la mama yake, asilimia 75 za uumbaji zinakuja kufanyika nje. Uumbaji pale unaendelea, na akiwa nje ya tumbo la mama vitu vyote vya kumuumbia yule mtoto vimeenda kuwekwa kwenye maziwa ya mama. Mtoto akizaliwa anazaliwa na mifupa 270. Akitoka nje ya tumbo la mama yake inakuja kupungua, itabakia 205. Mifupa 65 imekwenda wapi? Ile mifupa alipokuwa ndani ya tumbo la mama kulikuwa na mifupa bado haijaunganishwa. La kwanza, ili aweze kupita katika ile njia anayopita. Kama ile mifupa ingaliunganishwa akiwa ndani ya tumbo la mama yake, katika njia anayopita hapiti. Thumma sabila yasara, kisha tukamfanyia wepesi mwanadamu kupita katika njia iliyokuwa nyembamba kabisa, kwa urahisi kabisa. Ile mifupa ile inakuja kuunganishwa akiwa nje ya tumbo la mama. Hata lile fuvu lake la kichwa lile kinakuwa kama kifuu kilichobondwa bondwa vipande vipande, ili kiweze kile kichwa wakati anapita kiweze pengine kusinyaa, aweze kupita. Akishakuja kutoka nje ndio kinatengenezwa sasa, kinakuwa chote ni kama bakuli moja au kama kifuu kimoja, kinakuja kuunganishwa. Na kitu kitakachokuja kumuunganisha ni maziwa ya mama yake. Vitu vyote vimewekwa pale. Na ndio maana wao walifika mahali wakasema maziwa ya kopo ndio bora kwa mtoto, kuanzia mwaka 1940 mpaka 1960. Jambo hili wamekuja kulizungumza mara ya kwanza mwaka 1970. Wakaja wakasema maziwa ya mama ndiyo bora, na mataifa yote na serikali zote zikaitwa huko Umoja wa Mataifa. Wakaambiwa ya kwamba nendeni mkawaambie watu wenu maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kunyonya yule mtoto miaka 2. Qur'ani ilikuwa tayari imekwisha sema walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha. Ile mifupa itabakia 205. Ndani ya maziwa ya mama kuna madini ya calcium ambayo ndio yanakuja kuunganisha mifupa. Maziwa ya mama huwezi ukalinganisha na maziwa mengine yoyote yale. Maziwa ya mama, hali ya hewa ikiwa ni ya joto, basi taarifa inapelekwa katika pituitary gland ambayo inakuwa iko chini ya ubongo wa mama, kwamba sasa hivi hali ya nje ya hewa sasa hivi ni nyuzi joto kadhaa, au hali ya baridi ni nyuzi joto kadhaa. Taarifa inahamishwa, inapelekwa katika mamalia glands, katika kiwanda cha kutengeneza maziwa katika mwili wa mama, kwamba sasa hivi kutokana na hali ya joto limekuwa kali, maziwa yaje katika ubaridi wa kiasi hiki. Angalia Mwenyezi Mungu, ili mtoto apate kuyafurahia.
Na hali ya hewa ikiwa ni ya baridi, itapelekwa pale kwamba yaje maziwa katika hali ya umoto wa kiasi hiki, ili mtoto apate kuyafurahia. Maziwa ya ng'ombe ni kwa ajili ya mtoto wa ng'ombe. Na ndiyo maana watu wanasema hawa watoto wa sasa hivi wana nini? Maanake wanaweza wakakaa hivi ukashtukia tu mtoto mmoja ameruka amempiga kichwa mwenzake. Ni nini hiyo? Ung'ombe huo. Amenyonyeshwa maziwa ya ng'ombe.